Tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2023 huenda ikawa ni tarehe kwa wananchi Young Africans kuandika historia nyingine tena, na leo wanatupa karata yao ya kwanza katika dimba la 5 Julai 1962 pale nchini Algeria kuweza kuona kama wanaweza kuendelea katika hatua nyingine za michuano hiyo. Mimi naitwa Sofia Mwelawa, hii ni IAA TV, niko na mchambuzi wangu Josephat Maira ambaye tutakwenda kutazama kwa kina zaidi mchezo huo majira ya saa 4 kamili usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Josephat, habari yako?
Niko poa kabisa.
Mambo yanaendaje?
Salama kabisa.
Uko fresh kabisa kuwatazama wananchi?
Niko good kabisa.
Sasa hivi wenyewe wanakuambia inaitwa Pira Gamondi.
Joga Bonito.
Sawa, bila kupoteza wakati tutazame mchezo husika. Yanga anakwenda kutupa karata yake. Tunautazama vipi mchezo?
Mchezo tutegemee mchezo mgumu kutokana na current performance ya vikosi, mbinu za makocha pamoja na uwezo mkubwa wa timu zote mbili kwenye michuano ya kimataifa. Msimu uliopita CR Belouizdad alishia hatua ya robo fainali michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini wananchi walifanikiwa kucheza fainali ya Confederations. So tutegemee kuona mchezo mzuri kwa kweli.
Na hii inakuwa sio mara ya kwanza kwa wananchi kuwa nchini Algeria. Nakumbuka nusu finali ilikuwa dhidi ya USM Alger. Finali.
Yes, sio mara ya kwanza, na uwanja ambao wanauchezea leo ni uwanja ule ule ambao waliutumia kwenye fainali na kupata ushindi wa goli 1-0. So wana experience na uwanja ule, so tutegemee kwamba hakuna sababu zote za nje ya uwanja ambazo zinaweza zikapelekea wao kupoteza matokeo.
Mpira wa miguu ndo ule ule na Yanga ndo wale wale, lakini utofauti ni timu ambayo wanakwenda kukutana nayo. Pengine waingie vipi kwenye huu mchezo kuhakikisha kwamba wanapata alama tatu zitakazowapa confidence kuelekea michezo mingine?
Kutokana na michuano ya klabu bingwa Afrika, mtu ambaye amekuwa yuko nyumbani zaidi ndo ameonekana kuwa favorite kuweza kupata matokeo. Tunawajua Waarabu wakiwa nyumbani kwao namna gani ambavyo wanacheza, ile nguvu kubwa mashabiki wanaoipata inawapa moyo zaidi na ari wacheze kuweza kuipambania timu ile kuweza kupata matokeo, kwa sababu tunapozungumzia group stage is a game of points. Anayekusanya alama nyingi ndio anaweza kufanikiwa kusonga mbele. So hata wananchi wakifanikiwa kuweza kupata sare itakuwa ni nzuri sana kwao, lakini ushindi pia itakuwa ni matokeo mazuri kwao.
Tuangalie namna ambavyo wachezaji hali yao ipoje, lakini na hii ni kutokana na baadhi yao kuwa waliweza kuitwa kwenda kuhudumu katika timu zao za taifa, na tuliweza kushuhudia kwa upande wa Young Africans Captain Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini pia Big Brain Defender Dickson Job, lakini pia Baka waliitwa kuhudumu katika timu ya taifa. Pengine uchovu unaweza ukapelekea leo kwa upande wa backline kushindwa kufanya vizuri kwenye mchezo wa leo.
Sidhani kama itakuwa ni sababu kubwa sana, kwa sababu hata walivyokwenda kwenye majukumu ya timu zao za taifa walikuwa wanapata training session, lakini match fitness pia wamecheza game zote ambazo zimetumika kwenye timu ya taifa. Kwa hivyo japokuwa ndio kama watafanikiwa kuanza leo itakuwa ni ndani ya siku 10 wamecheza games 3, lakini haiwezi kuwa sababu ambayo inaweza ikamfanya Mwalimu Gamondi aache kuwatumia Baka, Mwamnyeto pamoja na Job kwa sababu walikuwa na majukumu kwenye timu zao za taifa. So nahisi ataenda nao kama kawaida yake, na ikimpendeza zaidi anaweza akawaanzisha wote watatu ili waweze kumletea uwiano mzuri zaidi kwenye kuzuia.
Ukiangalia kwa mujibu wa ranks za CAF ambazo ziliweza kutolewa, Belouizdad iko nafasi ya 6, lakini Young Africans nafasi ya 15. Hii inaashiria nini kuelekea mchezo husika?
Inaashiria ubora wa timu zote mbili, kwa maana tunaenda kushuhudia mechi ambayo itajumuisha miongoni mwa timu bora barani Afrika. So unaweza kuwa ni mchezo mgumu kwa timu zote mbili. Hata Belouizdad aliyeko nyumbani anaweza akawa amewafuatilia Young Africans kwa sababu wamesha kwenda pale Julai 5 wakaweza kumfunga USM Alger ambaye ni mpinzani mkubwa sana wa CR Belouizdad kwenye ligi ya Ligi 1 ya Algeria. Yes. So timu zote mbili ziko sawa sawa na zina wachezaji wenye uwezo wa kupata matokeo kwenye kiwanja chochote kile. So ni mechi ambayo unaweza ukaiweka 50-50 kwamba mtu yote anaweza kupata matokeo kwenye mchezo huu.
Tutazame benchi la ufundi la timu zote mbili kwa sababu timu ikiwa inafanya vizuri bila shaka ukiacha juhudi za wachezaji lazima pia pongezi zitaenda kwa benchi la ufundi. Tutazame makocha hao. Ukimwangalia kocha Gamondi, raia wa Argentina, lakini pia Marcus, mifumo yao na vile wanavyocheza, tutarajie chochote kubadilika kuelekea mechi ya leo?
Yeah, especially kwa Young Africans unaweza ukategemea mabadiliko kwa sababu ni mechi ambayo wanahitaji kupata angalau hata pointi moja, ina maana kubwa sana kwao. Kwa hivyo tutegemee mabadiliko kidogo kwenye kikosi cha Mwalimu Gamondi. Maybe anaweza akaanzisha akaingia na mfumo tofauti na ambao tumemzoea, kwa sababu tumemzoea kwenye mfumo wa 4-2-3-1, lakini kwa leo kutokana na mahitaji ya game ya leo anaweza maybe akachange mfumo, labda akaingia na 3-4-3 ama 3-5-2 ili aweze kuwa na uwiano mzuri zaidi kwenye kuzuia na kushambulia.
Na ukitazama klabu ya CR Belouizdad, ni wachezaji gani au ni maeneo gani hasa ambayo Young Africans inabidi yaitazame kwa jicho la tatu ili kuhakikisha wanapata alama leo?
CR Belouizdad wamekuwa na wachezaji ambao ni hatari kwenye kikosi chao currently kwa msimu huu. Unamzungumzia Abdurrahman Maziane ambaye ni winga upande wa kushoto, huyu amekuwa na uwezo mkubwa sana kutengeneza nafasi lakini pia kufunga magoli. Unamzungumzia pia Lionel Wamba, striker wao huyu amekuwa na mwendelezo mzuri sana kwenye kufunga na mpaka sasa hivi ana magoli 3. Lakini pia kuna kiungo mmoja anaitwa Abdrof Benguit, mpaka sasa ana assist 3. Kwa hivyo ni wachezaji ambao ni wa kuchungwa zaidi kwenye kikosi cha CR Belouizdad.
Na nikikupa nafasi pengine unitajie kikosi ambacho kama tungekupa mikoba ya Gamondi leo ungekianzisha pale.
Binafsi mimi nahisi ningeingia na mfumo wa 3-4-3 kwa maana back 3, mabeki watatu, Job back pamoja na Mwamnyeto, and then ningekuwa na wing backs wawili, Yao Kouassi Attohoula pamoja na Joyce Lomalisa, and then ningekuwa na viungo wawili wa uzuiaji Mudathir pamoja na Khalid Aucho, and then mbele ningemaliza na washambuliaji watatu kwa maana Kennedy Musonda, Aziz Ki pamoja na Max Nzengeli au Pacome Zouzoua, mmoja kati yao anaweza akaanza. Kikosi hiki kitatengeneza balance nzuri zaidi kwenye kuzuia na kushambulia, kwa maana unaposhambulia unakuwa na namba kubwa, lakini pia kwenye kuzuia unakuwa na wachezaji watano ambao wana natural ability ya kuweza kuzuia.
Ni yupi hasa unampa nafasi kubwa ya kuondoka na alama tatu?
Kwenye mchezo wa leo nahisi kwa wafuatiliaji wa soka la Afrika wanatambua kabisa siku zote mtu ambaye anakuwa nyumbani amekuwa na ile home advantage, amekuwa na uwezo mkubwa sana kupata matokeo kwenye uwanja wake wa nyumbani kutokana na uwepo wa mashabiki pia, na tunawajua Waarabu namna ambavyo mashabiki wa Kiarabu wamekuwa wakiwa frustrate wachezaji wa timu pinzani, lakini haiwezi kuwa shida sana kwa Yanga kwa sababu wameshaweza kucheza kwenye viwanja vikubwa na kuweza kupata matokeo. Kwa hivyo naweza nikampatia CR Belouizdad asilimia 60 za ushindi. Young Africans anaweza kuwa na asilimia 40 za kupata matokeo.